Kuzungumza neno la Bwana. Haleluya. Pia nawashukuru nyote ambao mmeingia katika ibada ili kumpa Bwana sifa na utukufu. Haleluya. Pigieni makofi maana nyinyi ni watu wa muhimu. Bwana asifiwe. Sio lazima ukuwe unafanya kazi katika madhabahu, lakini hata kama uko hapo, Mungu ana kusudi lako, ndiposa amefanya ukafika mahali ambapo uko. Haleluya. Nitaendelea na neno ambalo
Hallelujah.
nilikuwa fundisha siku ya Jumapili, maana sikuwa nimelimalizia, na ilikuwa ni jinsi ya kuomba, na tukaona ya kwamba kuna maombi aina nyingi ambayo inafanya ya kwamba maombi yetu huwa haijibiwi, ama kuna jinsi mingi ambayo unaweza enda mbele za Bwana na Mungu asijibu hiyo maombi. By the way, hiyo maombi hata haitafika hata futi mbili. Haleluya. Maana ingine inakuwa ni kelele unapiga mbele za Bwana. Na tukaangalia tukaona ya kwamba kuna maombi aina nyingi ambazo inakuwa ni kelele ama ni kujichokesha tu, kwa sababu kuna maombi ya hukumu, kuna maombi ya manunguniko, kuna maombi ya kulalamika, maombi ya mashtaka na maombi ya aina ile Mungu huwa haipendi na hawezi akakujibu. Haleluya. Na nikakuwa nikiangalia tena kitu kingine, Mungu huwa ajibu maombi ambayo ya mtu mwenye ako na bitterness ndani yake. Haleluya. Kuwa na machungu, yani uko na yani kwa sababu wakati uko na machungu hata kuomba inakuwa hautaenda na njia ambayo inastahili. Maana utakuta ya kwamba mtu anaomba katika manunguniko, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kila wakati ama jambo linapokuja unaishi ukimuuliza Mungu, kwa nini mimi? Bwana asifiwe. Maombi kama yale yanakuwa hayatakusaidia hata dakika moja. Na wacha tuangalie katika kitabu cha Luka 18, Luka Mtakatifu 18:11.
Hallelujah.
18:11. Maandiko inasema ya kwamba Luka Mtakatifu 18 mstari wa 11 nasema ya kwamba yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Bwana asifiwe. Ukiangalia mahala pale, yule jamaa alianza vizuri, Bwana nakushukuru. Haleluya. Bwana nakushukuru maana mimi sio kama wanyang'anyi, mimi si kama wengine hapa, kama maana walikuwa wengi. Mimi sio kama wengine hapa ambao ni wanyang'anyi, eh? Watu ambao wanatesa watu, watoza ushuru. Haleluya. Yeye alienda mbele za Bwana, kwanza alianza vizuri, lakini vile ambavyo aliendelea maombi yake ilikuwa ni kelele. Maana ukisoma yale maandiko inasema ya kwamba huyu jamaa kwanza alienda kwanza kujipiga kifua mbele za Bwana, vile ambavyo anamtukuza Mungu, vile ambavyo anafunga mara mingi, vile ambavyo anamfanyia Mungu ibada, vile ambavyo anamtolea Mungu sadaka, vile ambavyo anajitolea. Haleluya. Yaani na ilikuwa tu ni kuomba, ilikuwa ni katika hali ya kuomba, lakini jinsi ambavyo alienda mbele za Bwana ikakuwa ya kwamba maombi kama yale Mungu haijibu. Maana kitu ya kwanza amekuja na kujinua na kuona ya kwamba yeye ni wa thamani kuliko mwenzake. Bwana asifiwe. Na kuna mambo mengine nasikia ya kwamba watu wanaomba na nikakuta maombi kama yale sio maombi mazuri. Unakuta ya kwamba mtu anaomba, Mungu alisamehe, maana hata mimi kuna siku niliomba ombi kama hilo, na wakati nilikuja kujua ukweli nikajua kwamba hii maombi hakuna mahali huwa inaenda. Haleluya. Ile maombi ya kusema ninang'oa, ninaharibu, ninaua, fulani akufe. Haleluya. Fulani aishe. Ninamaliza, Ninamuondoa. Bwana hawezi kufa. Haleluya. Hata kuliko akufa ndio anapata nguvu zaidi. Maana hatujaitwa kuua watu. Haleluya. Hata kama mtu ni mharibifu, haujapewa ruhusa ya kuua mtu. Mbali kazi ambayo umepewa ni ya kuombea huyo mtu. Haleluya. Maana si yeye mbaya, bali ile roho ambayo iko ndani yake ndiyo mbaya. Kwa hivyo unakuta kwamba mtu anapofanya mambo mengine sio kupenda kwake, ni ile roho ambayo inamtawala. Kwa hivyo ukiua huyu mtu hakuna kitu ambacho utakuwa umesaidia, kwa sababu roho hujaiua. Haleluya. Maana ukiua huyu inaingia kwa mwingine, ukiua huyu inaingia kwa mwingine, na ndio unakuta kwamba kama ni wizi na uharibifu, unakuta ya kwamba haishi. Maana uhalifu haitamalizwa kwa risasi. Haleluya. Hautabadilisha vijana kwa kuwaua, hautabadilisha vijana kwa kuwachoma. Haleluya. Maana hivyo ndivyo Ibilisi anataka, hivyo ndivyo Ibilisi anapenda, wakati kwa sababu kazi yake ni hiyo. Haleluya. Ukimaliza vijana, kizazi ya kesho iko kweli, na hivyo ndivyo Ibilisi anataka. Kwa hivyo kumaliza mambo kama yale ni kwenda mbele za Bwana na kupigana na hii roho ambayo ya uharibifu, hii roho ambayo inaingia kwa vijana. Haleluya. Lakini sio kila wakati akishikwa uwawe. Ile kitu ambayo inaweza fanyika especially katika mji wetu wa Nakuru ni ya kwamba watu wa Mungu waamke na waanze kuomba na kufunga, ni kwa sababu ya mji, ili hii roho ya wizi na ukora ikatoka katika kwa vijana wetu. Bwana asifiwe. Lakini kwa njia ya kuua mimi sioni kama ni suluhisho, maana utaua wangapi? Haleluya. Kwa sababu unaua huyo inaingia kwa huyo, unaua huyo inaingia kwa huyo. Haleluya. Kiongozi akikufa kunakuwa na mwingine. Kwa hiyo hakuna kitu umesaidia. Lakini tukipigana na jambo kama hili kwa njia ya maombi, inakuwa ile roho ikiondoka, vijana wanabaki wakiwa salama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo maombi ya kusema ya kwamba ninaua, anko yangu alinikosea, ninaua, ninafunga, mpaka unaenda mpaka mwezi mzima kufunga ni kwa ajili ya Mungu. Bwana hawezi kufa. Kwa sababu mimi nikiangalia kama kuna watu kama maombi kama ingekuwa inafanya kazi, kama kuna watu walikuwa wamekufa zamani wanasiasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanasiasa. Kwa sababu nakuta ya kwamba huyu hampendi, huyu hampendi, huyu anampenda. Kwa hivyo kitu ambacho kinaishi hapo ni vita. Lakini ukiomba maombi kama yale, kwa hiyo ndio unakutana kwanza huyo mtu mwenye unaona upendi sana, anataka mpaka miaka 4 na 9. Kwa hivyo kitu ambacho tunaweza omba ni Mungu awahekimishe. Haleluya. Hekima ya Mungu ingie ndani yao. Lakini sio kuomba maombi ya mimi ninamuondoa. Kuna mwana anaenda wapi? Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 kuhusu vile ambavyo Paulo walikuwa wakitembea na wakaona jamaa mmoja ambao jina lake ni Bar-Yesu, alikuwa akihubiri, lakini sio kuhubiri neno la Mungu, bali alikuwa akiwapotosha watu. Alikuwa ni mchawi. Haleluya. Alikuwa akifanya mambo ya kuwapoteza watu. Yaani yeye alikuwa business, yeye alikuwa biashara. Haleluya. Lakini wakati Paulo aliona yule mtu akihubiri, akataka kusikia ni nini yule mtu anazungumza, na akakaribia ili aweze kusikiza. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati walitazamana hivi, yule mtu akajaribu kushindana naye, kushindana ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Paulo, lakini hakuweza. Haleluya. Maana Paulo alikuwa na roho wa Mungu. Lakini hata wakati Paulo alizungumza naye, Paulo alijua kwamba ni mchawi, hakumuua. Haleluya. Hakumuua. Bali alimwambia, tazama utakuwa kipofu kwa muda. Haleluya. Lakini kwa sababu mtu amechukiwa kidogo, kwa sababu watu wanasema ni mchawi anaua, nani amepeana hiyo ruhusa? Hakuna mahali Biblia inasema hivi, umuue. Haleluya. Maana yule mtu ukichukua nafasi ya kumwambia yule mtu anageuka. Si kuna watu wengi ambao wanakuwa ni walevi. Bwana asifiwe. Na yule mtu akigeuka si anakuwa mtu mzuri. Kumaanisha sio yeye mbaya, bali kile ambacho kiko ndani, hiyo roho ambayo iko ndani yake ndio.
Mbaya. Lakini kwa hivyo huyo mtu hufai kumchukia. Bwana asifiwe. Huyo mtu hufai kumchukia, bali unafaa kumpenda na kumuonyesha Kristo, maana Yesu ni upendo. Bwana asifiwe. Lakini sio maombi mengine ya kumaliza na kukatakata watu. Ninang'oa, ninamzika. Unamzika wapi? Wewe sema tu utamzika tu. Utakuwa umwaje tu hapo. Haleluya. Tumuombe Mungu awahekimishe, awaondolee hiyo roho ili wakaweze kurudi watu ambao wanampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Haleluya. Kwa sababu mtu asiyewatunza walio wake, mtu ambaye anatesa watu wa nyumba yake, haleluya, mtu ambaye anapiga familia yake, mtu ambaye ananena ubaya wa familia yake, haleluya, na bado huyo mtu ni Mkristo, bado huyo mtu anasema anampenda Mungu, haleluya, bado huyo mtu anamfanyia Mungu ibada. Maandiko imesema ya kwamba huyo mtu hata ni mbaya kuliko mtu ambaye asiyeamini. Haleluya. Hata kama watu wengine mmoja ama wawili hamsikizani kwa familia, Biblia haijasema uwapige. Haleluya. Ukiwachukia hiyo ni shida kwako, maana wewe utahesabika kuwa kwamba hujaokoka. Haleluya. Uko na ndugu mwaka mzima hujiongeleshana, kwa sababu mtu alikuongelesha akatesa tu kidogo, kwani nani huwa akosei? Bwana asifiwe. Hata wewe tu ni neema Mungu amekupea. Hatujatoka mbinguni tukaanguka hapa. Ni kazi umefanyiwa. Haleluya. Kwa hivyo itabidi tukae nao, hata kama unajua kwamba huyo mtu hakupendi. Na rĩngĩ mũno nĩamũikagĩria gacai. Haleluya. Maana umemwekelea kana moto kwa kichwa chake. Lakini kumchukia, maandiko imesema utahesabiwa kwa watu ambao, yaani wewe ni mbaya kuliko mtu ambaye hamjui. Na umeamka bado. Haleluya. Na ukikuja bado tunaabudu Mungu. Lakini uko na chuki kwa moyo wako kwa sababu ya familia yenu, kwa sababu mtu alifanya jambo moja ama lingine. Biblia inasema, sio mimi nimesema, ama ni yangu inasema hivi. Haleluya. Tokoro ni yangu ya huo. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni upendo. Ukristo si wa kupigana. Ukristo si wa kubebeana chuki. Bali Mungu wetu ni upendo. Kwa hivyo na ndipo mahali pengine ikasema ya kwamba kabla hujakuja madhabahuni na unajua kwamba umekosana ndugu yako ama umekosana na mtu, kabla hujakuja hapa, nenda kwanza upatane na ule mtu, muombane msamaha, kwa sababu inakuwa namna hii: wewe umekosewa na wewe mwenye umekoseana, mnahesabiwa mko na dhambi. Haleluya. Lakini wakati mnapopatana umuombe msamaha, wewe umejiondoa katika hiyo dhambi.
Haleluya. Na uko katika huru. Unaenda unamuomba msamaha kama hata kupokea, lakini umefanya yanayostahili. Haleluya. Wewe utakuwa umejiondoa katika huo mzigo. Na wakati unakuja mbele za Bwana, hata unapoleta sadaka yako inakubalika mbele za Bwana. Lakini kama kuna shida na kama bado mmekosana huko, tuwezi kukosana pale na mwalimu alafu nikuje kwa madhabahu. Haleluya. Hata nikishika tu imani na hadi ibada. Haleluya. Wala tu kwanza nikae nyumbani tukimaliza nirudi. Haleluya. Kuliko nikuje niseme hapa, unajua saa hiyo unasikia kwanza karaoke nyingine hapo, kumbe uko peke yako. Mungu hayuko hapo. Haleluya. Maana kuna shida pale. Kwanza tuhubiri Yerusalemu. Bwana asifiwe. Maombi, jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Kusema ya kwamba sitamwombea fulani. Kama Mungu amekuita katika familia kuiombea, hiyo ni jukumu yako. Wacha kuuliza Mungu kwa nini ungepea fulani. Haleluya. Kwanza huyo mwenye hutaki kuombea ndiye anabarikiwa kuliko mwenye unaombea huko. Hiyo maombi ya upendeleo. Unaona huyo mtu mwenye huwa hapendi kwa familia. Huyo mtu anakaaga muda mrefu. Iye kama ndo atakuga ndio tu leo. Akikuwa ni yeye. Maana Mungu hapendi upendeleo. Bwana asifiwe. Mungu hapendi upendeleo hata kidogo. Na ndiposa unakuta ya kwamba Elikana alikuwa na wake wawili na anapenda mmoja. Akipea huyu sehemu moja, anapea ana sehemu mbili. Na kwa sababu Mungu hapendi hivyo, ile kitu alifanya ni kufunga tumbo ya huyu. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo kwa Yakobo. Upendeleo. Haleluya. Na ile kujipiga kifua. Ati tondu rĩu nĩ twathiĩ mũcemanio wa bamĩrĩ na mũndũ ti mũhonoku. Rĩu ona ndũngĩaria nake ona ndũngĩmũgeithia. Hata ukimsalimia tu kwanza unaenda kuoga mkono. Bwana asifiwe. Anaposema Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi kusikia, hakuna hawezi badilika. Wewe yako nako na wewe. Haleluya. Lakini yule mtu ukimpokea, umuoneshe upendo, hata anatamani kuwa Mkristo. Haleluya. Kuna wakati mmoja nilikuwa nakaa kwa plot na kulikuwa na jirani yangu hapo, lakini alikuwa mlevi. Alikuwa anakuja analewa. Siku moja anakuja usiku kitu saa 6. Akajaribu kufungua mlango, akajaribu kufungua mlango. Akajaribu kufungua mlango anaanguka. Nikiwa akaniita kama mara mbili tatu. Sasa hiyo usingizi kamenichukua, huyu mtu ametoka wapi? Akasema yeye nimeokoka, lakini huyu si baba ya mtu. Haleluya. Huyu si kama baba yangu. Huyu si kama ndugu yangu tu. Nikatoka kwanza nikamwangalia, nikakuta simu iko pale, pesa iko pale, kifunguo, hakuna kitu iko pamoja. Akachukua kifunguo yake, nikafungua, nikapakia vitu zake na nikarudisha mlango. Asubuhi akaamuka, akaanza kuniambia, ndugu, najua watu walinipora usiku. Watu walinipora, bwana sioni simu yangu, pesa yangu iendi. Nikamwambia ukweli. Walipolea watu. Mimi hata sielewi vile kulienda. Nikamwambia simu yako ndio ile pale, pesa yako ndio hiyo hapo. Haleluya. Na wakati ule jamaa alifurahia sana, kuanzia hapo tukakuwa marafiki sana sana. Haleluya. Mpaka wakati nienda niliweza kuhama mahala pale. Wokovu si kwa kuongea tu, bali kwa matendo. Haleluya. Mwingine tu hapa nikitoka tu na huku nikiwa shughuli zangu, anakuja na pikipiki anaanguka mbele yangu. Pikipiki namlalia mguu. Na kwa hiyo ningemvunja, Yule watu wamemwangalia, alikuja tu mimi karibu hata anikanyage, akaanguka tu. Akapiga nduru, wala amefinywa pikipiki ni ile kuzito. Kamwinulia tu mzuri. Hata sikutaka. Sasa nikajiuliza, huyu hana tofauti na ndugu yangu, hana tofauti na baba yangu. Haleluya. Ni vile ambavyo tu roho ya ulevi imemwandama, lakini hana tofauti juu hata kama ni mimi, si ningeokolewa na Mungu. Haleluya. Hangeangalia kama mimi mlevi. Kwa hivyo itategemea vile ambavyo kuhubiri kwa matendo. Kuongea kwako na matendo yako iandamane. Bwana asifiwe. Lakini ya maombi nadhani sijatoka bado kwa topic. Bwana asifiwe. Kuna wakati tumekuwa kwa hizi vitu huwa zinafanyika na ninaongea kitu ambacho ninaelewa. Haleluya. Mimi huwa sipendi kuongea kitu sielewi, maana itakuwa ninadanganya na sio vizuri. Kuna wakati tulikuwa mahali kanisani kulikuwa na maombi na tulikuwa intercessor kwa hiyo kanisa. Na ikakuwa ya kwamba tulikuwa tunaombea. Unajua intercessor ndio pillars wa kanisa. Na sasa ukuwa pillars haustahili kuchagua nitaombea fulani, nitawacha fulani. Kazi yako ni kusimamisha hiyo kanisa. Na ikakuwa ya kwamba intercessor wakaitana. Yule ambaye alikuwa anatuongoza akatuambia, sasa ile kitu tutafanya sisi ambao tuko hapa, nataka tujiombee, hatutaishi kukunywa maziwa. Eh? Kwanza na nikauliza, sasa ni kazi gani tunafanya? Ati sisi wenye tuko hapa tujiombee. Nikauliza na hao wengine wako hawa, achana na hao. Ni watu wazima wanajua kinawafanya. Nikamwambia hakuna hata hiyo kitabu nataka kuombea, waje hata msiniandike hapo. Sitaki. Ni ya nini? Hiyo hakuna kitu unaniambia nafanya hapo. Tuko kanisani, sisi ni sasa tuanze kwamba mambo ya binafsi. Unafikiri itakusaidia vipi? Haiwezi kukusaidia. Ati kwa sababu fulani alirudi. Nikamwambia vizuri, kusimamisha kanisa wenye wamerudi nyuma. Sisi ndio tumeitwa tusimame ili tuombea watu warudishe ndani. Lakini si ati tumeitwa sasa wenye umesimama nyinyi ndio wenye ambao umesimama hadi sasa. Kwani ushirika ni nini? Bwana asifiwe. Tumeitwa hapa wote tufanye nini? Kama ikiwa uko hapa na huwezi kuombea mwingine mwenye ako nje, ni hakuna kitu unafanya. By the way, unaweza kuwa mwenye mjibu. Haleluya. Maana sisi ni ndugu na dada katika Kristo. Kwa hivyo sisi ni nyumba moja, sisi ni jamii moja. Haleluya. Na kaka hivi unaona ni nani yuko kanisani unamwombea? Ama unasema niko na kazi mingi ya kuombea nyumba yangu. Haleluya. Haujui hata wewe umesimama kama haujui ni nani, ni maombi ya nani ifanye ukue mahali uko. Bwana asifiwe. Kama unadhani maombi yako tu imekusimamisha. Kuna mtu alifanya kazi kabla hata kuingia mahali hapa. Haujui ni maombi gani ambayo ilikuwa imefanyika hapa. Haujui ni kazi gani ambayo ilikuwa imefanyika hapa. Kwa hiyo usione kama wewe ni muhimu sana kuliko mwenye yuko nje. Hata wewe tu ni neema. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambao umeneemishwa na Mungu ukafika, muombee huyo mwingine.